George Magoha amepuuzilia mbali madai kuwa baadhi ya karatasi katika mtihani wa KCPE zilikuwa zimenakiliwa moja kwa moja kutoka kwenye vitabu vya marudio. Haya yanajiri saa chache baada ya madai kuchipuka kuwa baadhi ya sehemu haswa katika mitihani ya Kiingereza na somo la jamii ilitolewa moja kwa moja kutoka kwenye vitabu na mitihani ya marudio iliyofanywa na baadhi ya wanafunzi mapema mwaka huu. Mwanahabari wetu David Muthoka alivalia njuga taarifa hiyo na sasa anatuarifu.
Officers na mwalimu.
Waziri wa Elimu George Magoha amepinga vikali madai kuwa sehemu kadhaa katika majaribio ya Kimombo na somo la jamii katika mtihani wa KCPE zilinakiliwa moja kwa moja kutoka kwenye vitabu na mitihani ya marudio, akisisitiza kuwa majaribio hayo yalitayarishwa kwa uangalifu mkuu. Akizungumza katika kaunti ya Kisii baada ya kushuhudia kung'oa nanga kwa mtihani wa KCSE mapema leo, Magoha ametaja madai hayo kama yasiyo na msingi.
Is absolutely ridiculous and should be treated with the contempt that it deserves.
Lakini darubini yetu inafichua vingine. Pekua pekua zetu kulinganisha majaribio hayo na mitihani ya marudio ambako baadhi ya maswali yanadaiwa kutolewa zinathibitisha kuwa kwa hakika majaribio hayo yalinakiliwa. Katika kifungu hiki kilichotahiniwa wanafunzi kwenye jaribio la Kiingereza la KCPE na chenye alama 15, kila neno lilitolewa kwenye mtihani wa marudio uliochapishwa na kampuni ya uchapishaji ya Distinction Education Publishers na kusambazwa kufanywa na watahiniwa mapema mwaka huu. Katika kitengo hiki cha ufahamu kilichohusisha maswali 11 kutoka nambari 39 hadi 50 katika karatasi ile ile, sehemu hii vile vile imenakiliwa mara hii kutoka kwa kitabu cha Key English chapisho la pili kilichoandikwa na A.S. Sandhu. Je, huenda wachapishaji hawa labda walihusika katika utunzaji wa mtihani huo? Katika mahojiano kwa njia ya simu na TV47, meneja msimamizi katika kampuni ya Distinction Education Publishers Henry Onyonka alikana kuhusika wala kuhitilafiana na mtihani wa kitaifa, huku kitendawili cha ni nani msema kweli kikitanda.
No child knew what was coming, and to insinuate that some children knew what was coming is taking us 6 or 7 years back.
Kisheria, kundi linalopaswa kutunga mtihani wa kitaifa huhusisha maafisa wa tume ya mtihani nchini KNEC, wenzao kutoka Wizara ya Elimu na wataalam kutoka vyuo vikuu. Iwapo hawa kwa kweli ndio waliotayarisha mtihani huu, iweje makosa kama haya yakatokea? Au huenda labda waliotayarisha kwa haraka pasi kuthibitisha ikiwa mtihani wenyewe ulifuata kanuni na kila mkondo wa sheria.
And how we come to set the final test paper, now that one I will not tell you, but I can assure you that it is hybrid.
Macho yote sasa yameelekezewa Wizara ya Elimu kuhusu hatua itakayochukua katika siku za usoni, licha ya hofu kuwa huenda sakata hii isahaulike na kutupwa kwenye biwi la sahau. David Muthoka, TV47,